صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته السادة الغر الميامين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. Alhamdulillah, nia ni ile ile, an-niyatu hiya nafsu an-niyati wal maqsid huwa nafsu al-maqsid, na maksudiwa ni yale yale. Kuwa nia ni ile ile ni kwamba tunapokuja hapa msikiti huu na kukaa mahala hapa walipokaa mabwana wakubwa, mahala walipokaa ulama, mahala walipokaa auliya, walipokaa ibadullahi as-salihun, sisi watukija kuchukua baraka zao. Waliokwenda mbele ya haki, Mungu atunufaishe kwa baraka zao, na nyinyi mliokuwa hai ambao ndio mnaolinawirisha darasa hili, ndio mnaopanawirisha mahala hapa vile vile, Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa baraka zenu. As-Sayyid Mudhhir Qullatain, ndugu yangu, sahibu yangu, kipenzi changu, sharifu wetu, ambaye kule ikiingia Ramadhani huwa akitaka mimi nisikose zile baraka za hapa, kunijulia na kunihimiza, na kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala leo niko na nyinyi kupata baraka zenu. Ilmu kama wanavyosema ni bahari. Naam, na kwa hakika ilmu ni bahari, na kila mmoja aogelea katika bahari hii kulingana na pumzi zake. Wengine pumzi zao ni kubwa, huenda masafa marefu katika kule kuogelea. Wengine pumzi zao ni za kati, huenda masafa ya kati katika kule kuogelea. Wengine pumzi zao ni za chini, basi masafa yao huwa ni mafupi. Na tunajua kwamba kuna wengine ile bahari hata kuidara au kuikurubia hawawezi, washilia juu kuiangalia tu. Lau amshika mkono kumpeleka kwenye maji mweza mkapigana, anavyoiogopa ile bahari. Ikiwa kuna wengine hucheza na bahari, basi kuna wengine huogopa bahari. Na hizi ni hali ziko, na hii ni mifano hai twaiona, na Qur'ani nayo ni mfano kama huu, bali Qur'ani ni mfano mkubwa zaidi. Ni bahari na watu waingia kila mmoja kulingana na pumzi zake, akaogelea katika bahari ya Qur'ani. Ndio Alimamu al-Busiri akasema kusifu aya za Qur'ani, laha maani kamauji al-bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fi al-husni wal-qiyami. Laha, zina aya za Qur'ani maani, zina maani mengi. Kamauji al-bahr, maani yenyewe ni kama mawimbi ya bahari. Angalia hii tashbihi aliyoitumia hapa Al-Imam Al-Busiri, na yeye katika burda yake na hamzia yake ukisoma utaona, utafikiria kana kwamba mlango wa tashbihi umetengenezwa kwa ajili yake yeye. Alikuwa ni hodari wa kuzipiga tashbihi, na ni hodari wa kupiga mifano, na ni hodari wa kufananisha. Hii ndiyo Qur'ani. Na alhamdulillah katika mwezi wa Qur'ani twalifanya hili ambalo kwamba Ndilo linalostahiki kufanywa katika mwezi wa Qur'ani. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquranu hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioteremshwa Qur'ani, na watu ikiwa ndani ya Ramadhani watakuwa katika hali kama hii, kuisoma Qur'ani, kusomeshana Qur'ani, kufanya mashindano ya Qur'ani. Hii itakuwa ndio linalostahiki kufanywa katika mwezi wa Ramadhani. Lakini la maajabu ni kwamba hili linalofanywa msikiti huu Masjid Gofu ni sehemu chache sana ambazo kwamba lafanywa. Na kusudia nini? Leo tukienda misikitini utaona shekhe amekaa, yani yahaki qasas, atoa visa, atoa nini, na pengine lao utamwambia hebu shike Jalaleni utufasirie, hawezi. Bana Jalaleni hii badala ya kutuambia haya na yale, hebu shika sura fulani katika Jalaleni, hawezi. Lakini ni hodari wa kutoa viswa, ni hodari wa kuchekesha. Na leo tumekuwa hali zetu ni kama hii dunia, sababu dunia kwa sasa imetawaliwa ni Mchina. Ukiingia vitu vyote au vitu vingi tunavyotumia vya Kichina. Sasa tumekuwa na sisi mashekhe wa sasa pia mashekhe wa bidhaa za Kichina. Na bidhaa za Kichina sitojua kwamba ule mmoja binti yake aliolewa ni Mchina. Kuna mmoja binti yake alipata mume Mchina, akashika mimba ule binti akazaa. Baada ya muda mfupi au baada ya kipindi kifupi ule kijana akafariki. Ikawa familia wote wako ndani ya huzuni, kwa sababu waona tumepata kijana wa Kichina, tutakwenda China sisi, tayari tuna familia yetu. Leo kijana huyo aliozaliwa baba ni Mchina amefariki, ikawa ni huzuni ndani ya nyumba, lakini babu tu ndio ikawa yeye hana huzuni. Sasa ikawa ni maajabu, wewe umefiliwa ni mjukuu wako, mbona huzuniki na watoto wamehuzunika? Asema inni qad araft, inni qad araft, inni qad araft, mimi nilikuwa nishajua, mimi nilikuwa nishajua, mimi nilikuwa nishajua. Akaulizwa madha araft, umejua nini? Asema araftu anna albadai'a as-siniyata la tadumu tawilan, mmejua kwamba bidhaa za Kichina hazina muda mrefu. Sasa huyu kijana ilipokuwa babake ni Mchina, mimi nilijua hatoishi tu huyu, kwa sababu bidhaa za Kichina hazina maisha marefu. Sasa tumekuwa sisi mashekhe wa leo sote tumekuwa bidhaa za Kichina, lakini darasa la hapa si katika bidhaa za Kichina. Darasa la Gofu jamani, kwanza hii hali angalia, ni katika maajabu kwamba kiangalia watu wazima walio mbele walio nyuma, kila mmoja ameshika Jalaleni. Yako wapi tena haya shekhe? Hakuna kabisa. Mtu atasimama aseme atakalo, amepanga vitu vyake, lakini namna hii, na si kwamba labda mwenye kusomesha tu ndo ameshika Jalaleni, na walioko nyuma walioko mbele kila mmoja na Jalaleni. Jambo hili hakuna tena, hakuna mahala kokote sura kama hii. Hii ni bakhti, na ndio sisi kwa utapilia kuja hapa, sababu hii ni siri, hatujui kuna nini mpaka siri hii kwa namna hii. Darasa za leo ukiona wenye kusikiliza ameshika misahafu, mbakhti nasibu hiyo, licha ya kushika Jalalaini kwamba ameshika misahafu tu sikiliza, hiyo mbakhti nasibu. Na hakuna shekhe ambao kama atafuatilia aya hizi na zile, ila wachache watu. Ni mtu ashapanga hutuba yake, ashaangalia visa, leo ndio kuwatekesha kwa hiki, ndio kuwafurahisha kwa hili, ndio madarasa yamekwisha, ambao natija ni chache. Ni madarasa ya Kichina, hayana muda mrefu, hayana umri mrefu. Lakini darasa hizi kwa bidhaa kama hizi, hatujui tuzipige mfano bidhaa za Germany hizi au ni za Uturuki au ni za wapi, lakini ni albalai'u alghaliya, ni bidhaa zilizokuwa ghali kabisa, ni bidhaa zenye thamani ya hali ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu atupe baraka za walioanzisha jambo kama hili, na tuwafikie na sisi kwa baraka zao na siri zao kuweza kuendelea na hali kama hii. Sura ambayo kwamba yaendelea ni Suratu Ali Imran. Suratu Ali Imran. Na sura za Qur'ani ambazo ni 114, sura za Qur'ani 114.
Aya za Qur'ani karibu 6236. Vilma vya Qur'an, vilma vya Qur'ani ni karibu 77,000 wa 77,000, hakuna mushkili, lakini na ziada katika zilma za Qur'ani zote. Hurufu za Qur'ani, Qur'ani imeshughulikiwa kwa kila kitu. Kuna mwanachuoni mmoja kule Yaman, na imani Said Mudhhir amemwona sana, amepata baraka zake. Said Muhammad Alawi Almulaqab Saad Aidarus Almulaqab Saad, huyu mwanachuoni ashakufa. Mimi nimewahi kumuona Hadhramuti na nimekwenda kwa muda mfupi, lakini Said Mudhhir amekaa kwa muda mrefu na imani amemwona sana mwanachuoni huyu. Ameandika kutajibati, alikuwa andiki vitabu vikubwa vikubwa, vitabu vidogo, lakini ni vidogo min haithu almabna, ni vikubwa min haithu almaana. Kwa mabna utakiona ni kitu kidogo, lakini kwa maana ni kitu kikubwa. Yeye ameandika kitabu katika kuelezea Qur'ani na siri zake. Subhanallah, hii ni ajabu kuangalia wanaozuoni walivyotumia Qur'ani. Amezungumzia hurufu za Qur'ani, mathalan kutoka alifu mpaka ye, zile alhurufu alhijaiya, alifu zote ndani ya Qur'ani ziko ngapi? B zote ndani ya Qur'ani ziko ngapi? T zote ndani ya Qur'ani ni ngapi? Hicho ni kitabu kiko na mimi nimekisoma, sio kwamba kiko tumesikia, ni kitabu kiko ninacho na nimekisoma. Akazungumzia fatha ndani ya Qur'ani zote ni ngapi? Kasra ndani ya Qur'ani zote ni ngapi? Dhamma zote ndani ya Qur'ani ni ngapi? Mada zote, yani subhanallah, angalia ihtimamu ya wanazuoni, lakini yastahiqi Qur'ani kutumikiwa namna hii, li'annahu kitabullah wa li'annahu kalamullah. Mwenyezi Mungu atuambia wa in ahadun min almushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Kalam Allah ni Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani kutumikiwa yastahiq, na hakuna khidma bora kama khidma ya kutumikia Qur'ani. Hakuna khidma bora wala tukufu kama khidma ya kutumikia Qur'ani. Sasa sura za Qur'ani 114 ambazo zimefunguliwa kwa Suratul Fatiha, ikafuatia Suratul Baqara, ikaja sura hii Surat Ali Imran, ikakoma kwa Suratul Nas. Kuna mmoja katika wanazuoni sikio namsoma asema Qur'ani imeanza kwa Suratul Fatiha, na bismillah katika Suratul Fatiha ni ayatun min ayatiha, na ndio utaona bismillah ya Suratul Fatiha imeandikwa namba 1 kwa kuwa ni aya, lakini bismillah za sura nyingine zote hazikuandikwa kwamba ni aya katika ile sura. Kwa hiyo unasema wal asri ni aya 3, bismillah haimo. Tukihesabu bismillah ni aya, itakuwa wal asri ni aya 4, inna a'tainaka ni aya 4, idha jaa nasrullah itakuwa ni aya 4, na hizo zote tuambia ni sura zenye aya tatu tatu, maana bismillah haimo. Lakini bismillah katika Suratul Fatiha ni ayatun min ayatiha, ni aya katika aya zake. Sasa asema Qur'ani imeanza kwa be, ni ile bismillahir rahmanir rahim, ile be, na Qur'ani imekoma kwa sini, ndio harfu ya mwisho katika Qur'ani. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Imekwisha Qur'an, shamaliza. Sasa angalia ajabu, asema hivi, ukichukua ile be ambayo ndio harfu ya kwanza ya Qur'ani na hii sini ambayo ni harfu ya mwisho na Qur'ani, ukizitangamanisha ni bas. Bas Kiarabu tumia, Waarabu tumia bas, sisi Waswahili tumia basi, nani shafika mwisho bas. Sasa angalia siri kama hiyo, angalia watu kupeleleza na kuleta maajabu kama hayo. Be na sini, be ndio harfu ya kwanza ya Qur'ani katika bismillah, sini ndio harfu ya mwisho Qur'ani minal jinnati wan nas. Ukichukua be na sini ukiziweka pamoja ni bas. Bas, yani imekwisha Qur'ani, shamaliza toka mwanzo mpaka umefika mwisho. Qur'ani ukisoma ni maajabu. Suratu Ali Imran hii ambayo yaendelea, Nao ni sura ya tatu kwa taratibu ya Qur'ani. Tumefika katika neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama yaf'alu min khairin falan yukfaruhu wallahu alimun bil muttaqin. Aya za nyuma ya hii zawazungumzia ahlul kitab, walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun. Wazungumziwa ahlul kitab. Na kwa kuwa ni Qur'ani, ni lazima sisi kula kinachozungumziwa ni Qur'ani tufanye namna kutaka kukijua. Man hum ahlul kitab? Qur'ani yazungumzia ahlul kitab, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina munfakin. Tujue man hum ahlul kitab, man hum ahlul kitab. Na Qur'ani imetaja Mayahudi, Qur'ani imetaja Manasara, Qur'ani imetaja As-Sabiin, Qur'ani imetaja al-Yahudu, man hum an-Nasara, man hum as-Sabiun, man hum al-Majus. Ile aya katika suratul Hajj, innal ladhina amanu walladhina hadu was-sabiuna wan-nasara wal-majusa walladhina ashraku. Hizi ni firaq zimetajwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tujue man humul majus, ni kina nani al-majus, man humun nasara, hadu an-nasara. Kwa ufupi ni kwamba Mayahudi na Manasara ndio wanaoitwa ahlul kitab. Mayahudi na Manasara ndio wanaoitwa ahlul kitab. Majusi hawamo katika ahlul kitab, Asabiina hawamo katika ahlul kitab, lakini Mayahudi na Manasara waitwa ni ahlul kitab. Na Mayahudi walikuwa na kitabu ambacho kwamba ni Taurah alioteremshiwa Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu. Aya hii katika suratul Maida. Mola ameteremsha Taurati fiha hudan wa nur. Sayyiduna Isa akapewa Injil, wa atainahu al-injila fihi hudan wa nur. Injili pia nayo fihi hudan wa nur. Sasa hawa wana Taurati Mayahudi. Taurati ni kitabu Mwenyezi Mungu alokiteremsha kutoka mbinguni. Tuamini kwa ile Taurati aliyoteremsha Sayyidina Musa kwamba ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni. Na Injili Mwenyezi Mungu aliteremsha kutoka mbinguni pia akateremshia Sayyidina Isa. Lakini leo katika maajabu ya kidunia utaona wasiokuwa sisi au tuseme lugha nyingine ya wazi wa Kristo, utaona kwamba kuna Injili ya Mathayo, kuna Injili ya Yohana, kuna Injili ya Luka, kuna Injili ya Marko. Hawa waliteremshiwa lini Injili? Mathayo alimteremshia Injili ni nani? Lakini angalia Mwenyezi Mungu namna alivyofanya, a'ma absarahum kama a'ma basairahum. Badili watuambie tafsiri ya Mathayo, watuambie Injili. Mathayo kuteremshwa Injili. Watuambie tafsiri ya Yohana, watuambie Injili. Yohana hana Injili. Sisi Waislamu tunasema tafsirul Jalalain, na tuseme Qur'anu al-Jalalain. Jalalain hana Qur'ani. Jalaluddin Suyuti, Jalaluddin al-Mahalli hawana Qur'an, wana tafsiri ya Qur'an. Kwa hiyo tutasema tafsirul Jalalain, hatusemi Qur'anu al-Jalalain. Tutasema tafsirul Qurtubi, tutasema tafsir Ibn Jarir al-Tabari, tafsir An-Nasafi, tafsir Ibn Kathir. Hatusemi Qur'an Ibn Kathir, tafsir Ibn Kathir. Sasa ilikuwa tuambie tafsir ya Luka, tafsiri ya Yohana, tafsiri ya Mathayo, tafsiri ya sio Injili ya Mathayo. Mathayo hakuteremshiwa Injili. Injili ya Yohana, Yohana hakuteremshiwa Injili. Angalia vitu namna hii. Kwa hiyo Mola aliteremsha Injili kumteremshia Sayyiduna Isa, na akateremsha Taurat kumteremshia Sayyiduna Musa. Taurati na Injili wale wafuasi wao ndio wakaitwa Ahlul Kitab. Kwa hiyo Ahlul Kitab ni Mayahudi na Manasara. Na kwa kuwa Mayahudi na Manasara wana vitabu viwili hivi, hata kama Qur'ani ilifanya naskhi kwa vitabu hivyo, lakini walikuwa ni watu wa vitabu. Kuna heshima fulani sisi Waislamu tumepewa na wao, na heshima hii imetajwa ndani ya Qur'ani.
Heshima hii imetajwa ndani ya Qur'ani. Na heshima gani tunaokusudia? Ni kwamba ahlul kitabi wakichinja, sisi Waislamu twafaa kula vichinjwa vyao. Ahlul kitab, wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, katika suratul Maida Qur'ani imetaja ta'am. Mufassiruna watuambia almuradu bit-ta'ami huna adh-dhabaih, si taamu kama mpika viazi au mpika mchele, sio kadhia hiyo. Viazi hata kipika Mkristo utakula wewe, si kadhia ya taamu vyakula. Taam ni dhabaih. Kwa hiyo Myahudi ahlul kitabi akichinja, Muislamu wafaa kula. Mnasara akichinja, Muislamu wafaa kula. Na hapa kuna siri kubwa sana. Siri yenyewe utaona wale Wakristo ambao tunao dunia nzima husikia raha wakichinjiwa ni Muislamu. Nafikiri ili sote tulifahamu. Wakiwa na sikukuu zao, leo si ni Pasaka si nini leo, wakiwa na sherehe zao, wakichinjiwa ni shekhe, ni imamu wa msikiti, mwalimu wa Kiislamu, ndio furaha wao. Kwa nini mfurahike vichinjwa kuchinjwa na Muislamu? Ni kuifahamu ile haki. Lakini na sisi tumeruhusiwa kula vichinjwa vya ahlul kitab. Vichinjwa ahlul kitab wakichinja, aya iko katika suratul Maida, si maudhui ya juu juu tu, ni katika Qur'ani. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Katika suratul Maida nenda ukaiangalia aya hii na aqwal za ulama tafsir. Kwa hiyo wakichinja wao, sisi twafaa kula. Na ndio ulama wakatuwekea kaida moja nzuri. Saa nyingine kuna nyama za mikebe zile zimekuja huko kwetu, zatoka sijui Faransa, zatoka wapi, mkebe umejazwa nyama, umewekwa tarehe expire pale, tarehe kadhaa ndio haifai. Sasa saa nyingine tuulizana, hufaa kula nyama hizi? Hatufai kula sisi, zimetoka na mikebe, hatujui alochinja ni nani. Kama toka Saudia hunaja kuuliza alochinja ni nani, yatoka Imarati hutauliza, lakini yatoka Faransa mathalan, nani alochinja mpaka wewe kupiga nyama mkebe ile kula? Sasa ulama watuambia ikiwa nchi ile ina ahlul kitab, basi wewe ukala wewe, kwa sababu ahlul kitab vichinjwa vyao sisi ni halali kula. Lakini kama hakuna, lazima uchunge, hata kama ni tamu, lakini usipigania kula tu, taka uangalie uhalali. Ule mmoja alikuwa na bucha au alikuwa akiuza nyama, na ameandika katika mkebe dhubiha ala tariqa alislamia, imechinjwa kwa njia ya Kiislamu, ikawa nyama yake mashallah, endelea biashara yake, imepata market nzuri kabisa. Kuna mmoja na samaki naye, lakini biashara haitoki, ikabidi aandike naye kwenye mikebe dhubiha ala tariqati alislamia, umechinjwa kwa njia ya Kiislamu. Samaki njia ya Kiislamu kumchinja samaki iko wapi? Lakini alikuwa katika biashara, mbona huyu ndani wangu biashara yake endelea, mimi yangu haiendelei? Akaangalia, huyo ameandika dhubiha ala tariqa alislamia, oh, kumbe hii ndio sababu, angoja basi. Na akaandika kwenye mikebe yake ya samaki, lakini dhubiha ala tariqa alislamia. Samaki, ma hiya tariqa alislamia fi dhabh as-samak? Njia ya Kiislamu ya kuchinja samaki ni njia gani hiyo? Kwa hiyo ahlul kitab tumeruhusiwa sisi kuoa, kula vichinjwa vyao kwa sababu ni ahlul kitab. Na lingine ambalo kwamba pia tumeruhusiwa ni dini kwa kupitia Qur'ani, ni kwamba sisi twaweza kuoa wanawake wa ahlul kitab. Muislamu aweza kumwoa almar'atul kitabiyya. Almar'atul kitabiyya Muislamu aweza kumwoa kwa ushahidi katika hii suratul Maida, yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wama 'allamtum min al-jawarihi, kisha kaendelea walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum walmuhsanatu min almu'minat walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum. Muhsanat waliopewa kitabu kabla yenu. Kwa hiyo almar'atu alkitabiyya muislamu aweza kumuoa, lakini kadhia hii ulama watuambia haina kinyume. Nini haina kinyume? Maana arrajulu alkitabiyyu hawezi kumuoa almar'atu almuslima. Arrajulu alkitabiyyu hawezi kumuoa almar'atu almuslima, lakini arrajulu almuslim aweza kumuoa almar'atu alkitabiyya. Kinyume la ule mmoja alisema, lakini Uislamu dini yenu ya ubaguzi. Sasa kwa nini nyinyi mwafaa kuoa wake zetu Sisi hatufai kwa wake zenu? Mwanachuoni mmoja akalijibu swala hili akaambia, kwa sababu sisi Waislamu tukimwoa almar'atul kitabia, akija nyumbani kwetu akimtaja mtume wake ni Isa, kama yeye ni Mnasara, sisi Isa tutamsalia, Allahumma salli wa sallim alayhi. Akimtaja Musa kama yeye ni Myahudi, Musa tutamsalia. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih walmu'minuna kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Lakini sasa tukimchukua mwanamke wa Kiislamu akaenda kwa arrajulul kitabi akamtaja Mtume Muhammad, kutawaka moto ndani ya nyumba, atakuwa mnyonge, sababu liannahum la yu'minuna bi Muhammad, amma nahnu fanu'minu bi Musa kanabii wa nu'minu bi Isa. Musa tumwamini ni mtumi na Isa tumwamini ni mtumi, wao Muhammad hawamtaki. Kuna kisa hapa kilitokea Masri, na ni dharura saa nyingine kutaja shay'u bi shay'i yudhkar. Kuliingia vita Masri siku moja baina ya Waislamu na Mayahudi na Manasara, mavutano, vita visivyokwisha, na mara nyingi hutokea katika miji. Hata kule kwangu ninakoishi Gongoni, Malindi, Kenya, kuna mwaka fulani, mwaka 1999 kulitokea vita vikubwa baina ya Waislamu na Wakristo. Haya mambo hutokea Tanzania, pengine ishatokea hapa kukapigana na nini, kule kwetu alitokea, ilikuwa ni 2006, vita vikubwa. Bas Masri ilitokea, Mayahudi na Manasara na Waislamu kukawa hutetwa, hugombana tu, hawa pepo ni sisi, wale wasema hapana ni nyinyi, hapana sio nyinyi ni sisi. Ikabidi serikali iingie kati. Serikali ilipoingia kati, ikabidi sasa kufanya mkutano chini ya himaya ya serikali, Waislamu fi makan, Mayahudi fi makan, Manasara fi makan, kula watu watoe hoja zao kwamba wao ndio wenye kustahiki kuingia peponi. Serikali iko chini ya ulinzi wa serikali. Walipokusanyika namna ile, Mayahudi wakaambiwa, kwa kuwa nyinyi mtume wenu ni Musa, Musa ni akdam min Isa wa ni Muhammad, anzeni nyinyi kutoa hoja zenu. Mayahudi wakasema la, waanze wengine. Manasara akaambiwa, baada ya Musa, kabla ya mtume Muhammad alikuwa Isa, nyinyi Manasara zungumzeni, toeni hoja zenu. Wakasema la, Waislamu waanze wao. Kiongozi wa Waislamu akasimama, alikuwa Sheikh Muhammad Abdo Masri, akasimama akazungumza maneno haya ambao mkutano wote aliumaliza kwa muda mchache kabisa. Alisema, in kanat alyahudu dakhilina aljannata fa inna dakhiluha lianna amanna bi Musa alayhi salatu wassalam. Ikiwa Mayahudi wataingia peponi na sisi tutaingia na wao, sababu sisi Musa pia tumwamini kama wanavyomwamini wao. Kwa hiyo wakiingia wao na sisi tumo kwa ile ile imani ya kumwamini nani? Kumwamini Musa. Wa in kanat an-nasara dakhilina al-jannata fa inna dakhiluha lianna amanna bi Isa alayhi salam. Ikiwa manasara ndio wataingia peponi na sisi tutaingia na wao kwa imani yetu kwa Isa, wao wataingia kwa imani yao kwa Isa na sisi imani yetu kwa Isa tututie peponi. Lakini wa in kunna dakhiliha, tukiwa tutaingia sisi Waislamu, falan yadkhulaha alyahudu wala nasara liannahum ma amanu bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tukiingia sisi Waislamu, nyinyi hamwingii na nyinyi mwingii, kwa sababu sisi tutaingia kwa imani yetu kwa Muhammad. Nyinyi Muhammad hammuamini, nyinyi hamna imani kwa Muhammad. Mkutano ukamalizika fi thawani, dakika, yani muda mfupi aliumaliza mkutano wote. Ikiwa nyinyi mtaingia, sisi tuko nyuma yenu au tuko mbele yenu au tuko bega kwa bega sambamba namna hii na nyinyi, lakini tukiwa ni sisi, nyinyi hamuipati, sababu tutaingia kwa imani yetu kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na nyinyi hamumwamini Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ahlul kitab ni alyahud wan nasara, na tumeruhusiwa sisi kuoa wake zao na kula vichinjwa vyao. Lakini hapa kuna kitu wenye lugha, wenye ilmu ita ihtiras, kujichunga. Lazima kidogo tuweke kitu cha kujichunga. Kitu gani? Tukisema ahlul kitabi, jamaa sio Wakristo. Sitoke hapa msikitini, mashallah, mimi nilikuwa nataka fatwa. Sikukupa fatwa kwenda kwa Mkristo mimi, wala hakuna mwana wa chuoni yoyote Atakupa fatwa kwenda kuoa Mkristo mpaka asilimu. Na Wakristo si ahlul kitab, tufahamiane vizuri, ahlul kitab si Wakristo. Na ukiniambia Wakristo ni ahlul kitab, nitakuuliza kitabu chao ni kipi kilichoshuka kutoka mbinguni? Biblia iliteremshwa mtume gani? Biblia mpaka ni kitabu cha kutoka mbinguni? Biblia ni vitu vimeandikwa na mara utofautiana ya mwaka huu na mwaka ule, zimekuja hugongano. Sisi tuzungumzia Taurati na Injil, na wafuasi wa Taurati na Injil ndio ahlul kitab. Kwa hiyo sisemi kwamba Muislamu kwamba aweza kumuoa Mkristo. Jamani, naomba mnifahamike vizuri. Sambale Sheikh wa Kenya na kilemba chake amekuja kuhalalisha sio hivyo. Masala siku moja Dar es Salaam ilitokea wakati wa Said Abdul Qadir bin Abdurrahman bin Umar al-Junaidi. Huyu mwanachuoni labda kama si sote hapa, lakini wengi tumjua, hakufa zamani na ameishi Dar es Salaam, akija Unguja hapa, hata Mahad al-Junaidi ni jina lake, Ihya li-Dhikra. Yalitokea masala haya, kuna shekhe mmoja wakati huo Tanzania alikwenda na masala ahlul kitabi kwamba tofaa kuoa, mpaka akaruhusu kwamba mtu aweza kuwa Kristo, ikawa ni ghasia fujo. Ikabidi Said Abdul Qadir bin Abdurrahman bin Umar al-Junaidi atunge kitabu. Kitabu hicho kiko, uliza utakipata, mimi ninacho na kuna wengi wanacho, ukisome. Alikipa jina hili, Madha an zawaji almuslimi bilkitabiyya. Hiki ni kitabu kiko, amekiandika Said Abdul Qadir bin Abdurrahman bin Umar al-Junaidi kuhusu kadhia hii ilipotokea na fujo, na akaelezea hakuna Muislamu kuoa Mkristo, iko Muislamu kuoa ahlul kitab, na Wakristo si ahlul kitab. Tuzungumza kidini, tuzungumza masala dini kidini na shawahidi zake kidini. Kwa hiyo nimependa kulifahamisha hili nisije nikafahamika kwamba nimesema kwamba kwafaa kwenda kuolewa na pengine ushamweka standby huko, ukitoka hapa tayari ushapata kipengele. Mimi sina fatwa hiyo, mimi nazungumza ahlul kitab, na nikizungumza ahlul kitab nimekuambia ushahidi wake uko ndani ya Qur'ani katika suratul Maida. Ushahidi wa hili uko katika Qur'ani katika suratul Maida. Kwa hiyo ahlul kitab ni hawa Mayahudi na Manasara, na sisi kwa sababu wao walikuwa na kitabu, ndio kuna mambo kama haya tumekurubishwa na wao. Twaweza kula vichinjwa vyao, twaweza kuoa wake zao, lakini katika kuoa tumesema kinyume hakuna. Kinyume maana mume katika wao hafai kumuoa almar'atul muslima. Katika kuchinja kinyume iko, tukiwa sisi twafaa kula vichinjwa vyao, wao husikia raha hasa kwa vichinjwa vyetu. Umeelewa? Wao husikia raha hasa hata wale makasisi kwa furaha zao na idi zao husikia raha kuchinjwa na Uislamu. Kama hakuna huku, lakini kwetu liko hili. Sangine hutoka mtu na kuku wake, humtafuta shekhe na imamu na ustadhi amchinjie, na asikia raha yeye akichinjiwa ni Muislamu. Hawa ndio ahlul kitabu kwa hii sura fupi na hizi aya za wazungumzia wao. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia wama yafalu min khair, na Jalaleni atuambia wama tafalu bitai ayatuha al-ummatu. Yani hii husoma kwa njia mbili, na qiraat ni masala yako, alqiraat ni masala yako. Pengine wewe kwa kuwa una qiraa hiki, mwingine akisoma qiraa kingine unaweza kuona labda angalia wale uchezea Qur'ani bwana. Si kuchezea Qur'ani, ni qiraa, na pengine ule ana sanad, ule ana sanadi yake. Wewe pengine hicho unachosoma pia nao ulizwa ni riwaya ya nani hiyo? Wewe wasoma tu, ndivyo nimefundishwa chuoni. Ala, basi alhamdulillah kwamba chuoni ulifundishwa hivyo na sasa pia wasoma hivyo hivyo. Lakini mwingine pengine vile anavyosoma usivyojua wewe, ana na riwaya, ana na sanad, nimempokea fulani. Na ulama watuambia wala tusifikirie qiraa hiki tunachosoma sisi cha Hafsi kwa riwaya ya Asim kwamba labda ndiyo bora kuliko vingine, ndiyo chepesi. Ziraa zingine ziko ni zizito na ni bora pengine kushinda hiki. Kuna ziraa utasikia mtu sema wallahi, wewe ukisikia utaona mbona Qur'ani uchezewa? Si kuchezewa, ni qiraa hicho. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab. Wewe ukisoma Zakaria, kuna Zakaria kwa hamza, Kullama dakhala alaiha Zakariyau almihraba, ni qiraa hicho. Sasa kuna zile alqiraatu alashru almutawatira, kuna ziraa 10, kuna kina Hamza Alkisai, kuna Ibn Kathir katika ulama alqiraat. Sasa Ibn Kathir la tafsiri, Ibn Kathir mwingine mbaligh, ukisoma ile tarikhi ya alqura utaona. Hata mimi kwa bahati nzuri nimeandika bahthi au kitabu kuzungumzia hawa qurra na tarikhi zao, nikakipa jina Idhaatu Shamaa fi tarikh alqurra sab'a. Ni bahthi hii nimeifanya, nimeandika kuwazungumzia Ibn Kathiri ni nani, Hamza ni nani, Al-Kisai ni nani, na wale qurra wengine Abu Ibn Amir, Abu Amr Ibn Amir, wote nimezungumzia tarikhi zao. Kwa hiyo ni ziraa hizi ndio Jalalain anatuambia wama tafalu, sio ile katika msahafu hiyo, kwenye msahafu wama yafalu, lakini Jalalain anatuambia wama tafalu bitai, maana waweza ukaisoma kwa tee hiyo, itakuwa yarejea wapi? Ayatuha al-ummatu, enyi ummati Muhammad, kana kwamba sasa dhamiri imekuja kwetu sisi. Wama tafalu min khair, nyinyi ummati Muhammadi, khairi yoyote mtakayoifanya. Na ukisoma kwa tee mwanzo utamaliza kwa tee, falan tukfaruhu, ukianza kwa tee utamaliza kwa tee. Wama tafalu min khairin, khairi yoyote mtakayoifanya, bitai ayatuha al-ummatu falan tukfaruhu, na wabilia na usoma kwa yeye, na ndio ilivyo katika msahafu. Wama yafalu, hao ahlul kitab, hao waliotajwa nyuma, wama yafalu min khair, khairi yoyote wanayoifanya, wama yafalu min khairin, khairi yoyote wanayoifanya. Kwa hiyo hapo husomwa kwa tee na husomwa kwa yeye, ila tu muhimu ni ujue ukisoma kwa tee utaifasiri namna gani, na ukisoma kwa yeye tafsiri utaipeka namna gani. Sio kwamba ukisoma kwa tee na ukisoma kwa yeye tafsiri ni moja tu, la, dhamiri zimetofautiana. Wama tafalu hii ni khitab, wama yafalu hapa kuna ghaiba uzungumzio uliopita. Ujue ile uslub kwamba itabadilika kwa kubadilika zile dhamair. Ukisoma kwa tee kuna namna yake kuifasiri, na ukisoma kwa yeye kuna namna yake katika kuifasiri. Wama tafalu bitai ayatuha al-ummatu wa bilyai ay al-ummatu al-qaima min ahli al-kitabi ummatun qaima. Yani tukisoma kwa yeye kama ilivyo katika msahafu, maana itakuwa huwarejea wale ahlul kitab. Wama yafalu, na lolote wanalolifanya hao ahlul kitab waliotaja nyuma. Wama yafalu min khairin, na khairi yoyote wanayoifanya hao ahlul kitab, falan yukfaruhu. Nini maana falan yukfaruhu? Asema Jalalain bil wajhain, na hapo napo waweza ukapasoma kwa njia mbili, yani kama tulivyosoma nyuma, wama tafalu wama yafalu, na hapa napo falan tukfaruhu falan yukfaruhu. Falan tukfaruhu tukisoma kwa tee kule, wama tafalu min khairin falan tukfaruhu, wama yafalu min khairin falan yukfaruhu. Zote mbili hizi ni njia ambazo kwamba ukisoma kwa yoyote katika hizo ni sahihi, kama tulivyosema na tulivyosema qiraat. Na huku kwetu maal asaf ilmu alqiraat imekuwa chache sana. Huku kwetu ilmu alqiraat imekuwa chache sana, na sisi kimadhahabi ya fiqihi ni wafuasi wa Imamu Shafi'i, lakini ajabu ni kwamba al-Imamu Shafi'i katika tarikh ilikuwa hasomi qiraa hiki chetu. Al-Imamu Shafi'i tulivyosoma alikuwa akisoma qiraa cha Ibn Kathir, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Qiraa cha Ibn Kathir hicho ndicho qiraa alichokuwa akisoma nani? Al-Imam Shafi'i. Sasa kimadhhabi sisi ya fiqihi ni wafuasi wa Imam Shafi'i, lakini katika qiraa Imam Shafi'i alikuwa asomi qiraa hiki namna tulivyosoma katika tarikhi yake, alikuwa akisoma qiraa cha Ibn Kathir. Na Ibn Kathir huyu nazidi kukariri, sio yule mwenye tafsiri. Ibn Kathir huyu ni mbali na huyu mwenye tafsiri naye iliyotangaza tafsiru al-Quran al-Azim. Hawa ni watu wawili mbali mbali, lakini wamepata lakabu moja.
Yule ni Ibn Kathir na huyu ni Ibn Kathir, na wana tofauti, pengine ukisoma kitarikhi karibu miaka 600 tofauti ya huyu na huyu, au zaidi ya miaka 600, lakini yule ni Ibn Kathir na huyu naye ni nani? Ni Ibn Kathir. Kwa hiyo Alimamu Shafi'i yeye alikuwa akisoma qiraa cha Ibn Kathir, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum, kula kwenye mimu ya jamii huvuta, wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ndio qiraa cha Ibn Kathir na ndicho alichokuwa akisoma Alimamu Shafi'i. Tumalize dakika baada ya kuwa zimekwisha, na inshallah kesho na kesho kutwa na baada ya kesho kutwa tutakuwa pamoja kuzidi kupata baraka zenu, ahyaan wa amwatan, baraka za walioko hapa Zanzibar waliokuwa hai, nina imani na nina itikadi ni watu wa baraka, na waliokufa wana baraka zaidi na zaidi na zaidi. Wama yafalu min khairin, na khairi yoyote wanayoifanya, falan yukfaruhu bilwajhaini ay yu'damu thawabahu, hawatokoseshwa malipo yake. Ahlul kitab, khairi yoyote waliofanya hawatokoseshwa malipo yake. Tukiisoma wama yafalu na tukisoma kwa te wama tafalu min khairi falan tukfaruhu, itakuwa ni ummati Muhammadi ndio unaohutuba. Khairi yoyote unayoifanya utokosa thawabu zake, khairi yoyote unayoifanya. Annasu majziyuna bi'amalihim, watu wote utalipwa kwa wanaofanya. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun, ukifanya khairi utalipwa khairi, ukifanya shari utalipwa shari. Bas, aljazau min jinsi al-amal, malipo hulingana na amali yako uliofanya. Sasa hapa kuna suala ambalo kwamba nitakoma, lakini jawabu lake tutaendelea nalo kesho. Saa nyingine suala hili huja sana, asiyokuwa Muislamu amefanya khairi, pengine khairi, je, na yeye pia hupata thawabu ya khairi ile aliyofanya? Kwamba ni khairi ni khairi. Mtu amejenga hospitali ni khairi, si khairi, lakini si Muislamu. Amejenga mahala pa kunufaisha jamii, si Muislamu. Sasa na yeye pia atapata thawabu ya khairi ile? Hili suala laulizwa sana, na kwa kuwa kuna aya hii wama yafalu min khairin, na hapa ni ahlul kitab, falan yukfaru. Kesho tutabainisha jawabu la suala hili ambalo mara nyingi laulizwa, hukumu ya wasiokuwa Waislamu wanapofanya kheri, je, hupata thawabu ya kheri zile? Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.